Msanii wa muziki aliyekuwa akiliunda kundi la P Square kutokea nchini Nigeria, Rude Boy ameweka wazi kuwa kamwe kundi la P Square halitorejea, yani hatutokuja kuliona kundi hili likirudi Mr. P na Rude Boy wakifanya kazi kwa pamoja. Huu ni upande ambao ulikuwa ukisubiriwa kwa hamu sana kuona reaction ya msanii huyu baada ya kile ambacho kilichukua nafasi hivi karibuni, yakiwa ni chanzo kupitia interview ambayo alimzungumzia mwenzake kwamba Mr. P amempeleka EFCC, lakini pia Mr. P kuja kuachia barua za wazi kutolea maelezo kwa upande wake na kumshutumu Jude kwa chanzo cha matatizo yao. Lakini sio hivyo tu, Jude mwenyewe kuja kufunguka alipoenda live kwa zaidi ya lisali moja kuzungumzia upande wake, kutolea maelezo chanzo cha kundi kuvunjika, masuala ya EFCC na mengineo. Sasa Rude Boy siku jana alikuwa live Instagram kuzungumzia mambo mbalimbali, na moja kitu ambacho mashabiki walikuwa wakihitaji kufahamu ni namna ambavyo wangependa kuona Rude Boy na Peter ama Mr. P wakisameana na kisha kuendelea kufanya kazi kwa pamoja kama ambavyo walikuwa wamekwisha kuwazoea. Lakini Rude Boy akaweka wazi kuwa kwani tusipofanya kazi kwa pamoja, kwani hatuwezi kuendelea kuwa ndugu? Akawa kama anauliza, hata kama kwa sasa sio kundi la P Square, kwani tubaki kuwa ndugu? Sipendi kuzungumzia haya mambo, lakini kwa sasa imenibidi nizungumze kwa sababu hapo mwanzo niliamua tu kukaa kimya. Kamwe msitegemee kuona tukilirudisha kundi la P Square, na hii ni kutokana na malalamiko na matusi mazito ambayo tumekuwa tukipewa, na hii ni kutokana na namna ambavyo mmoja wetu amekuwa akilengwa zaidi. Hatuwezi tena kuwa P Square na hatutorejea kamwe kutokana na matusi. Rude Boy anaweza kukubali kutukanwa, lakini hii inaweza kuwa ni tofauti kwa upande wake, akimaanisha Mr. P. Na kutokana na hili ambalo tayari imekwisha kuchukua nafasi kwa sasa, masuala ya kupelekana mpaka EFCC nikishutumiwa kwenye swala utakatishaji fedha, na licha ya uchunguzi ambao ulichukua nafasi, lakini pia kuonekana kwamba sina hatia yoyote, hakuna kingine chochote ambacho kinaweza kuchukua nafasi kutuhusisha sisi. Nataka kusikia hiki ambacho nikisema hapa Rude Boy katika kipande hiki kifupi kupitia Instagram live ambayo alienda jana. Hii hapa ni SnS Management.
Me, I do all right. But I know my twin brother. I fit take him, he no fit take him. So please, you cannot get P Square back by insult. You cannot get P Square back by now this person, now that person. You can't. I'm even trying to come say, should I talk about the EFCC or should I talk about the P Square issue? Peace. Even if we don't do P Square, can't we be brothers? Even if we can't do music, can't we be brothers? Let me just end it. Thank you very much. Like I said, I don't want to talk much. Yes, I don't used to talk before, but you see, it's unfortunate.